Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Ni mwendelezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC, mchezo wa Simba dhidi ya Ihefu Football Club kutoka dimba la CCM Liti mkoani Singida umetamatika na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakiambulia kwa mara nyingine matokeo mabovu kwenye mchezo wa leo baada ya kupata sare ya bao 1-1. Ihefu walikuwa kwanza kutangulia, Simba wakasawazisha kupitia kwa mwamba Lusaka Clatous Chota Chama kupitia mkwaju wa penati. Haya si matokeo ambayo Simba Sports Club walikuwa wanayatarajia. Haya ni miongoni mwa matokeo mabovu ambayo Simba wameendelea kuyapata. Baada ya mchezo kutamatika, afisa habari wa Young Africans ALI Kamwe, kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada, utani wa jadi unaendelea, akaposti na kusema ya kwamba lakini angalau wamepata kanguruwe kao kamoja tu, tukutane tarehe 20 ya mwezi wa 4 katika dimba la Benjamin Mkapa, dabi ya Kariakoo. Sisi tupo Mwanza, tunakula samaki, tunakuja tukiwa na nguvu za kutosha. Hao Ihefu hawajajua kuwashindilia, hao Ihefu hawajajua kuwapiga makoro mliochoka, tunakuja kuwaonesha namna ambavyo tuliwapiga zile goli 5-1. Sasa hiki kimoja ambacho amekipata leo dhidi ya Ihefu, sisi tunakwenda kutoa dozi dozi nono. Ni maneno kutoka kwa afisa habari wa Young Africans ALI Kamwe baada ya Simba kutoa sare mchezo dhidi ya Ihefu kwa bao 1-1, mechi ambayo Simba ilikuwa wanaelekea kupoteza. Ni mwendelezo wa matokeo mabaya, mechi ambayo inaonekana Simba wachezaji hawajitumi, lakini hii inadhihirisha safu ya Simba Sports Club ya ulinzi imeendelea kuwa mbovu mbovu mbevu ya kupindukia, ikiruhusu magoli katika mechi takriban 4 mfululizo, wakiruhusu nyavu zao kutikiswa. Lakini sasa hizi si salamu nzuri kwa mashabiki wa Simba, si salamu nzuri kwa benchi la ufundi na viongozi wa Simba kutokana na mchezo ambao unafuata hapo mbeleni dhidi ya Dar es Salaam Young Africans ambao wanaonekana kuwa na timu bora, timu imara, timu ambayo wachezaji wake wanapambana zaidi. Lakini dabi ni dabi, ila tarehe 20 sio mbali, kuna mtu atapigwa vibaya mno kwa aina ya uchezaji wa hizi timu mbili. Basi tusishangae kuona mtu akichukua wiki iwapo mmoja atakubali kuelemewa. Lakini sasa Simba Sports Club hakika wanazidi kutia huruma.